Kuna roho za kuahirisha vitu, kuchelewesha, kukata tamaa. Kuna neno linaitwa discouragement, yaani unakata tamaa kwa sababu ya mapito au mipango yako unayoifanya haifikii kwenye malengo yako. Kuna wengine wana tabia kuahirisha. Kama mimi niliahirisha kujenga nyumba yangu kule Masaki, lakini niliahirisha makusudi ili nyumba ya Mungu iishe. Wengine wanaahirisha si kwa sababu wana jambo kubwa wanalolifanya. Wanapoahirisha, maana yake kuna roho nyuma yao inayowafanya au inayosababisha upinzani wa vile wanavyokusudia kufanya. Biblia inasema utakusudia neno nalo litafanyikiwa. Tunapokusudia alafu mambo yasifanikiwe, maana yake kuna roho itakayozaliwa ya kutuvunja moyo au kutukatisha tamaa juu ya mipango tunayotarajia kufanya. Leo ukikusudia kujenga, utajenga, kwa sababu ile roho ya kuahirisha haitakuwepo. Ukikusudia kufanya jambo lolote litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi niliita watu hapa nikasema, wangapi wanataka magari? Wengine walitoka bila kujua kwa nini niliwaita. Kila mtu anatamani apate gari, lakini gari halitokani na kutamani. Gari linatokana na kibali kutoka kwa Mungu juu ya kile ulichokusudia kukipata, sio kutamani. Unajua, shauku ya moyo ndio inayomfanya mtu atimilize ndoto zake au mipango yake. Kama una shauku ya jambo fulani kulifanya, litaishia ishia. Kuna watu wengine wameacha kuja kanisani. Kwa sababu gani? Wao wanafikiri kuomba tu ndio kunaoleta vitu. Maombi peke yake hayaleti kazi, hayaleti fedha. Ni uwezo wako wa kufikiri juu ya jambo fulani unalotaka kulifanya, na Mungu analinda lile wazo lililoko ndani ya moyo wako ili apate kulitimiza, kwa sababu unalo jambo moyoni mwako linalokusonga, linalokusemesha. Watu wengi wanadhani tunapoomba basi imeishia hapo. Unapoomba unapata msukumo wa kufanya jambo fulani, na ndio maana hatuanzi kuomba bila kuanza kuhubiri au kufundisha, ili ukiomba uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wengine wanaomba fedha. Kuna makosa mengi ambayo watu wengi wanayakosea katika maombi. Usije hata siku moja ukaomba fedha. Fedha haziombwi. Muombe Mungu akupe nguvu ya kupata fedha. Unaona ilivyo tofauti? Pesa haziombwi, fedha haziombwi, bali unamuomba Mungu akupe nguvu ya kupata fedha. Hiyo nguvu ya kupata fedha maana yake ni nguvu ya kufanya kazi. Hakuna fedha ambazo unaweza ukaomba zikashuka. Ni kweli kuna siku moja unaweza ukaomba ukapata miracle money, fedha ya muujiza, lakini muujiza ule haumaanishi kwamba uendelee kutegemea muujiza. Hapana. Lengo la muujiza ni kuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unaweza ukapokea chochote kutoka kwa Mungu ambacho amekipanga au amekikusudia kije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanataka Mungu afanye muujiza kwa maombi.
Mahusiano yako mazuri na Mungu ndiyo yanayoleta au yanayosababisha Mungu atende, kwa sababu anaona mtoto wake analohitaji. Biblia inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yetu yote. Kumbe Mungu anataka sisi tunyenyekee chini ya mkono wake ili apate kutukweza kwa wakati wake, kwa sababu yeye anajishughulisha na mambo yetu yote, asubuhi, mchana na jioni. Mambo yetu ni yapi? Mambo yetu ni pamoja na fikra na mawazo tulionayo kwa ajili ya mafanikio kwenye maisha yetu, mahusiano yetu na wenzi wetu, mahusiano yetu na Mungu, na vile ambavyo Mungu atakubariki kwavyo ili uweze kuvitawala na kuvimiliki pia. Kwa ufanikiwe katika mambo yote. Kwa nini ufanikiwe katika mambo yote? Ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu ufanikiwe katika mambo yote. Kila kitu umekibeba wewe, hakibebi Mungu. Mungu anachokifanya ni kuuisha zile nguvu zilizoko ndani yako ziweze kusababisha vitu vilivyo nje vikujilie wewe, sio uvifate. Vitu vinakujilia wewe, vinakupata wewe, vinakuovertake. Unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yale aliyoamuru kwenye maisha yako yafanye, ndivyo Mungu anavyozidi kutengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Ndivyo Mungu anavyoweza kuleta watu katika maisha yako watakaonyosha mikono ya shirika kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini watu wanaahirisha mambo yao? Kwa nini watu wanavunjika moyo, wanakata tamaa, wanaacha vile vilikuwa wanaendelea kuvifanya? Ni kwa sababu ya kukinga masikio yao au kutega masikio yao wasikilize ushauri wa watu. Usiruhusu masikio yako ya nyama kupokea ushauri wa watu waliofeli au walioshindwa. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, kama mama yako is failure, amefeli, au baba yako ni failure, usiende kumuomba ushauri, bali wewe nenda kambariki baba yako, mvalishe, mlishe, usiombe ushauri, kwa sababu yeye hajafikia kiwango hicho ambacho wewe umefikia, pengine akakukosesha. Na wale watu ambao tunawasikiliza watushauri, pengine wamekosa, watatukosesha. Kwa mshauri wako ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, anakuelekeza njia sahihi za kuyafanya mambo yako bila kukosea. Na Roho Mtakatifu anatufanya sisi tusivunjike moyo, bali yeye anauisha roho zetu na nafsi zetu ziendelee kumwelekea Mungu. Kadiri unavyoweka tumaini na imani kwa Mungu, ndivyo Mungu anavyonyoosha mapito yako. Njia zako zikimpendeza Mungu, na ndivyo anavyokuletea marafiki baada ya maadui. Hata wale maadui waliokuwa mbele yako, Mungu anakupatanisha nao ili wafanyike kuwa faida kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo Mungu wetu si kama tulivyojifunza toka mwanzo. Tulijua Mungu ni Mungu ambaye ukikosea anakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikosea unaadhibiwa kama tulivyofundishwa. Na unahitaji umuombe Mungu katika kila jambo. Lakini katika kuomba katika kila jambo haimaanishi kwamba umwambie mambo yale yale. Mungu hapendi kusikia maneno ya kurudia rudia au kupayuka payuka. Inatakiwa uende mbele za Mungu ukiwa na hoja. Ukiwa na hoja, Mungu ataisikia. Na ukiwa na maneno mema kwa ajili ya utukufu wake yatakayosababisha utukufu kwenye maisha yako, ndipo Mungu atakapoweza kukujibu. Kitabu cha Ayubu sura ya 22, tuanzie mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Nini maana yake? Vitu unavyovitegemea au unavyovitumainia, watu unaowategemea, watu unaowatumainia, wafiche, waondoe, mfanye Mungu kuwa hazina yako ya thamani au kuwa fedha teule. Watu wengi wanavunjika moyo au wanaahirisha mambo yao kwa sababu wameweka tegemeo kwa watu, wameweka tumaini kwa watu. Na ukisoma Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Ataishi kwenye nchi ya nyika isiyokaliwa na watu, nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu umeliondoa tumaini lako kwa Mungu. Watu wengi wanapoona mambo yao hayaendi, hawangojei Mungu aingilie kati mambo yao, wanavunjika moyo. Na tuna watu wengi ambao wamevunjika moyo, walikuwemo miongoni mwetu, wanakosa mpaka fedha ya kula, wanakosa mpaka kodi ya nyumba, wanakosa hata mahitaji yao muhimu, na watoto wao kwenda shule wameacha kuwapeleka shule au wameahirisha kuwapeleka shule kwa sababu kuna mahali ambako wameona kuna mkwamo, vitu haviendi. Lakini mtu ajikosoi mwenyewe, kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini kuna mkwamo? Anaamua kukaa chini, kuanza kulalamika na kunung'unika juu ya tatizo alilokutana nalo. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Fikiria, Mungu anageukaje kuwa hazina ya thamani? Anageukaje kuwa fedha teule? Ni baada ya vitu ambavyo wewe uliviona vya thamani, ulivyovipa kipaumbele, ukiacha kuviweka kwenye kipaumbele au kuvipa thamani, ndipo Mungu anapoonekana kwako. Pengine watu wengine wanaona matatizo yao ni makubwa sana kuliko Mungu, wanaona mambo yao ni magumu sana kuliko Mungu. Lakini nataka nikwambie leo, badilisha mtazamo wako juu ya Mungu huyu ambaye ni mleta kahama. Unasema alikuwepo. Hakuwepo kwa sababu hakuhubiriwa. Alihubiriwa Mungu wa sheria, Mungu wa jehanamu, Mungu wa moto, anayeua, anayechoma, anayeteketeza. Lakini mimi nilileta Mungu wa upendo anayeleta majibu. Amen. Mungu ambaye yuko tayari kukusikiliza kama mwanaye. Nilikuwa nasema mtoto wako hata akikosea huwezi kumkata shingo. Sisi si wazazi hapa. Mwanao kabisa umemzaa, utamfinya kidogo, lakini huwezi kumuua. Na Mungu wetu ndivyo alivyo. Hawezi kutuua, hawezi kutufinyafinya, hawezi kutukataa kataa, hawezi kutufanya tuaibike aibike, hawezi kutufanya mipango yetu isikamilike. Huyo sio Mungu. Ni Mungu ambaye unaomba anakujibu. Amen. Yuko tayari kukujibu, ili mradi ubadilishe mtazamo wako juu ya Mungu huyu. Ule mstari unaofuatia unasema hivi: kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Unajifurahisha uso wako na kuinua uso wako kumwelekea nani? Mungu. Kwa sababu yeye ndiyo tumaini lako.
Yeye ndiye anayekupa jibu lako la mahitaji yako. Yeye ndio mponyaji wako. Nisikia mhubiri mmoja akasema, Injili sio uponyaji. Akasema kuna wengine walishapona, hawahitaji kusikia habari za kupona. Wengine walishatajirika, hawahitaji wafundishe ujasiriamali. Wengine wameshaokoka, hawahitaji kusikia habari za kuokoka. Na ukija kuangalia wengi humu mlivyo, hakuna ambaye anahitaji sasa hivi kusema mimi nataka kuokoka, walishaokoka tayari. Kama ni fedha, kazi wanazo, ila zile disappointment na discouragement ambazo walizonazo, vitu vinavyovunja moyo, vitu vinavyokatisha tamaa, vitu vinavyosababisha mkwamo, vitu ambavyo vinakuwa viunzi, vikwazo vya kufikisha kwenye jambo fulani, vitu vinavyokuchelewesha, hivyo vitu ndivyo unatakiwa ujue kwa nini ninachelewa, kwa nini nimeahirisha jambo fulani, kwa nini ninawezaje kutoka hapa kwenye mkwamo, kwenye kuahirisha. Kuna wengine wanaombaga fedha hata benki wananyimwa. Umeona eh? Yaani tukienda mimi na wewe utaachwa, mimi nitapewa. Kwa nini? Kwa nini? Na kuna wengine wanaogopa hata kwenda benki kuchukua fedha. Roho ya woga na hofu ndio imekamata moyo wao. Zile fedha zilizoko benki sio za watu, ni fedha za Mungu. Ziko kwa ajili ya kuinua vipato vya watu, mitaji ya watu. Ukimwona mtu ametajirika, sio kwamba aliziokota fedha, kuna mahali alienda kwenye chimbo, na benki tunaitaga chimbo. Unaenda benki pale, unapeleka maneno yako, unaonyesha makaratasi yako, anasema huyu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza akaenda akapiga picha kwenye duka la mtu ambalo sio lake na akapata pesa. Wewe ukawa na duka na usipate pesa, ukawa na nyumba wasikupe pesa, lakini mtu anabanda tu anapewa pesa nyingi, anafanya biashara, mwisho anatoka humo. Sasa watu wengi wanaposhindwa kuwa na ujasiri wa kukabiliana na maeneo mbalimbali kwenye maisha. Nilikuwa nasoma quotes za wanafalsafa waliotangulia. Walisema hivi: kukatishwa tamaa au kuvunjwa moyo ni njia inayokupelekea kwenye mafanikio, kwa sababu unapovunjika moyo au unapokatishwa tamaa na wewe ukapasivia, yani ukaanza tena upya juu ya jambo lako na ukawa unaliona kwamba hili litaniletea matokeo. Jana nilikuwa nimeenda, nilikuwa natafutia watu wa serikali nyumba, waliniagiza hapo. Sasa nikaenda mpaka Mbulu. Sasa yule jamaa tuliyekuwa naye akaniambia, unaiona hii nyumba? Nyumba kubwa sana. Ni huyu rafiki yako, nafikiri Katonda anamjua, kajenga bonge la nyumba. Akaniambiaje? Yaani baada ya kufilisika alienda huko Mwakitolyo, miaka 5 amechomoka, leo kanunua maviwanja mjini hapa, kaanza. Kumbe kuvunjika moyo, kukatishwa tamaa, kufilisika ndio kunakupa akili kwamba nitarudije mjini, nataka nirudi nikiwa mpya. Na leo kaja kivingine, na wewe utoke kivingine, usikae hivyo. Kumbe Mungu anaangalia nia ya mtu iliyoko ndani yake. Mungu anaangalia azma ya nia ya moyo wako juu ya jambo fulani unalotakiwa kulitimiliza. Watu wengi hawatimilizi mambo yao kwa sababu huwa hawana nia ya kufanikiwa. Leo uanze kuwa na nia ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Na ndio maana inaitwa operation futa madeni. Kuna madeni watu wanayo ya kijinga kabisa. Madeni ya kijinga kijinga. Hapa nikisema wenye madeni utashangaa. Ni kweli sio kweli? Wapo hawapo?
Sema tupo. Wasimame. Wenye madeni hawapo. Basi Mungu awabariki. Ampo kweli? Hayataisha. Yaani bora usimame ili nikwambie yataishaje. Simama kila mwenye deni. Au kwa sababu nimesema madeni ya kijinga, madeni ya kijanja. Haya, wenye madeni ya kijanja wasimame. Mnaona aibu? Unaangalia kujipepea. Niwaambia mnunue feni hizi hapa. Mkinunua feni hamtajipepea kwa makaratasi. Haya, tusimame wenye madeni. Mmenigomea? Bora wewe. Haya. Wenye madeni wote simama. Sasa tunafanya operation ya madeni alafu mnaniangalia. Au mnaona aibu? Aibu ya nini? Njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele. Madeni ambayo hayalipiki. Hamtaki eh? Wakati mna madeni mpaka ya nguo, mpaka ya vitumbua, mpaka ya sukari. Hapo nyuma hamtaki. Yaani mpaka nianze kuwabembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Niambie tu ili wengine wasijue haya madeni ya nini. Na unapokata tamaa, unaanza kuona wale waliokusaidia kama maadui. Kuna mfano mmoja wa binti amekimbia deni kutoka Kigoma. Kwa hiyo yuko hapa kama mkimbizi kanisani. Na ukimwangalia kabisa kabisa huyu ni kausha damu imemkimbiza. Wako wengi, hata Kagisha alikimbiaga deni kutoka Bukoba, lakini Mungu alimlipia Kahama. Mungu anaweza akamlipia huyo binti hiyo fedha, kwa sababu unafika mahali unaona sina njia yoyote, ni kukimbia tu. Sasa hapa amekuja kujisalimisha. Ukishasema kwamba mimi nina tatizo 1, 2, 3 na nilifanya makusudi, Mungu huwa anasikia. Mungu anafanyaje? Hata hawa wote waliokuja mbele, kwa sababu hawakuficha, wamesema kilichoko moyoni, kwa sababu kinawasemesha, wanasikia, wanawiwa. Hawajatimiza, wengine wameweka nadhiri hawajatimiza, lakini Mungu atawasamehe. Akiwasamehe atafanya na njia ya kuwatoa kwenye lindi la madeni. Unajua madeni yanalipika. Madeni yanafanyaje? Mungu anauangalia moyo wako wa uaminifu ulionao juu ya kile unachotaka kufanya, hata kama kimezalisha deni, lakini liwe lina maendeleo ndani yake.
Limelenga maendeleo, limelenga mafanikio. Kama unachukua deni au unachukua fedha za mtaji kutoka kwa mtu au kwenye kikundi au kwenye benki, alafu wewe ukazitumia kwa matumizi mengine kinyume na ilivyotarajiwa, lazima zile fedha shetani akuonee. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale alafu nitakwambia. Utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako. Utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Ukiangalia chanzo cha mtu kufanikiwa kwenye maisha yake ni jinsi ambavyo unamtanguliza Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Usipomtanguliza Mungu katika kila jambo unalotaka kulifanya, litafika mahali litakosa nguvu ya kulikuza au kuliongeza. Anayeongeza vitu vikazalisha au vikaongezeka ni Mungu. Ndio chanzo cha mafanikio ya mtu. Ukiona mtu anaendelea kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu bila kukata tamaa, na hata anapoomba havunjiki moyo kwa sababu amecheleweshwa au amechelewa, bado anaendelea kwamba Mungu ni tumaini langu. Mungu ni nani? Ni tumaini lako. Kwa hiyo mpe kipaumbele, mpe nafasi ili aingilie kati juu ya mambo yako ambayo yanataka kukwama. Kuna watu hapa mambo yao yamekwama. Kuna mambo yanataka kukwama au yamekwama. Unawezaje kuyakwamua mambo yako? Unawezaje kukwamua mambo yaliyokwama? Kuanza kumuona Mungu ndiyo hazina yako, ndiyo mtaji wako, ndiyo fedha. Na ndio maana wale wanaomtumikia shetani wanajua shetani ndiye anayeingilia mambo yao. Na ndio maana wakiambiwa kutoa sadaka yoyote wako tayari kuitoa sadaka hiyo, kwa sababu wanaamini mfalme wao anaweza kuipokea ile sadaka yao akawapa kile wanachokitaka. Sijui mnanielewa? Sisi bado hatujafika chembe ya kujitoa sadaka kwa ajili ya mambo yetu. Aya. Hatujitoi sadaka kwa ajili ya mambo. Tunataka Mungu afanye. Watu wa giza au watu wa dunia huwa mara nyingi hawamwachii Mungu. Wao wanajiingiza wazima wazima, wanaamini. Kwa mfano huyo nilikuwa natoa mfano, anamfahamu Katonda. Nilienda kulala hoteli aliyokuwa na miliki. Siku ya kwanza nikaota amekalia chatu mkubwa sana. Siku ya pili nikaota hivyo hivyo. Siku ya tatu hivyo hivyo, ikalazimu nihame Mongo hoteli pale. Nilipohama kutoka pale sikuota tena joka. Sasa mtu mmoja akaanza kunisimulia, hapa tunapokula chakula hapa ilikuwa nyumba ya mtu fulani na alikuwa anapanga hapa, ndugu yake akajinyonga humu, na ndio utajiri ulikotokea. Nikasema tena. Siku moja nikasema ngoja nimjaribu. Nikamtuma mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Yule wa TRA. Ndugu yako yule Gwimo. Nikamwambia nenda, kamwambia alete hela hapa. Mwambie alete pesa. Pesa unajua alifanyaje? Hakutoa hivi mikononi mwake. Ilibidi zipite kwa mtu mwingine kwenye duka la rafiki yake ili zisitoke. Umeona maagano yalivyo? Hawezi kukupa hivi pesa, hata zilipita kwenye mkono wa mtu mwingine ndio zikanifikia, kwa sababu anajua mweme zikaja kuvunja mamlaka za giza. Lakini mimi nitampa, lakini sio kupitia Kwenye mkono. Unaona watu wa giza wanalinda na wanatunza maagano yao. Sisi hatujui hata namna ya kujilinda. Hatujui namna ya kuepuka vitu vingine vya mitego mitego. We mtu akija dukani kwako anataka chenji, unaanza kufungua sijui wallet, sijui kitu gani, unatoa zile hesabu, unampa, anaondoka nazo. Na akishaondoka nazo ndio unakuja kushtuka jioni pesa hazipo. Unajiuliza zimeendaje? Nimeibiwa, chuma ulete. Wao wanazingatia masharti yao na kanuni zinazotawala mfumo wao wa biashara na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia ni wajanja mno, hakupi pesa hivi. Na wengine wanasubiri ifike usiku ndio analipa. Mlishawahi kuona? Kama ni mshahara usiku. Una deni anasubiri giza giza ndio anakupa hela. Mimi huwa simlipi sana watu, silipi mimi watu hivi. Namwambia nenda kachukue M-Pesa. Unanielewa? Unajua lazima uwe na mifumo ambayo inakusaidia wewe watu wasikuinde kwamba una pesa, unatoaga pesa, unatembea na hamjui. Mnajua, lipa kwa M-Pesa. Lipa kwa, upunguze watu kukuinda. Kuna kijana alikuwa anafanya pale supermarket hapo karibu na benki hapo. Vijana wanajua anafanya duka kubwa, ni mtu wa M-Pesa, kwa hiyo wakamvamia, wakamchoma visu akafa, wakidhani ana pesa. Mimi nashangaa ninapoona watu wengi wanajitangaza kwamba wao ni matajiri, huwa mimi wanaona matatizo. Yaani kuna wakati mwingine lazima ujilinde sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujilinde. Sasa unapokutana na majanga kama hayo kwenye maisha yako, yanaweza yakakuvunja moyo au yakakukatisha tamaa usiendelee na mambo yako. Unaweza ukasema sasa umeona kama yule amekufa na mimi kazi hii sifanyi na hama. Kumbe unapohama kuna maadui wengi zaidi. Nishamwambia mtu mmoja, umekimbia Kahama. Shetani huwa hakimbiwi. Huwezi kwenda Mbeya eti umemkwepa shetani wa Kahama. Shetani ni yule yule na mawakala ni wale wale. Kama ni roho za mizimu za nyumbani kwenu zitakufuata huko huko, zitashirikiana na hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema utakusudia neno nalo litatimia, nawe utazitimiliza nadhiri zako zote. Baada ya kumfanya Mungu kuwa hazina. Sasa niulize, Mungu namfanyaje kuwa fedha teule? Mungu namfanyaje kuwa hazina teule? Kitu chochote cha thamani unakitunza, unakilinda, unakipenda, unakithamini. Kama wewe unayathamini maisha yako, ndio maana unayalinda na unayatunza. Ni kweli sio kweli? Kitu chochote cha thamani lazima ukilinde, ukitunze, ukihifadhi. Na Mungu anahitaji kuhifadhiwa, kufanywa kuwa hazina. Yaani Mungu asikutoroke. Biblia inasema ukimwacha naye atakuacha. Watu wengi wamemwacha Mungu, ndio maana amewaacha. Unapomwacha Mungu na vitu vyako vinakufa. Wenzetu kama nilivyotoa mifano kwamba wao hawaachanagi na miungu yao, hawaachanagi na mizimu yao, hawaachanagi na maagano yao, hawaachanagi na mashetani yao. Wengine unaona magari haya, yaani unakuta gari inatembea na chatu, yaani nyuma ana chatu kwenye gari. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea na fisi, hafunguagi huku nyuma, ukitaka kupanda ameroki vioo, ndani mle yuko fisi. Atashuka akojoe, kama anakojoaga humo anakuja anafagia, anajua mwenyewe. Kaambiwa wewe tembea na fisi wako, tembea na chatu wako. Ndiyo ameona kitu cha thamani hicho, na akifanikiwa anajua ni chatu, akifanikiwa anajua ni yule fisi aliyembeba mle.
Akifanikiwa anajua ni misukule iliyoko kule nyumbani ambayo ameigawia, sio ugali, sio amefanyaje. Sisi wana wa Mungu hatudhamirii, hatunii, hatuna msukumo wa kufanya jambo kwa kumaanisha. Tunajaribu jaribu, kila kitu tunajaribu. Hatuna imani yenye matendo. Hatuko tayari kujitoa wenyewe sadaka. Hatutoi sadaka, na ndio maana hatupati. Biblia inasema mwaomba vibaya ndio maana hampati. Sasa tunaombaje vibaya wakati tumekuja kuomba? Hatupati nini? Hatupati kile tulichotamani tuwe nacho, kwa sababu hatujajitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka tumjue. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Huwezi kuwa na amani kama umjui. Na ndio maana watu wa giza wanamjua shetani wao, wanambeba mpaka kwenye gari, kwa sababu nyoka anabeba shetani. Wakiwa naye wanajua shetani mzima mzima yuko wapi? Humu. Sawa sawa. Sisi Mungu tunambeba wapi? Moyo huo huo umejaa matatizo. Maana yake Mungu anakaa kwenye kamoyo wako kadogo. Hatuweki neno la Mungu, hatuna Roho Mtakatifu, kama yupo anakaaga nje. Tumejaa shida, tumejaa matatizo, tunakuja kanisani kwa ajili ya shida, kwa ajili ya matatizo. Yaani kila mtu anayekuja ana shida. Baada ya kuja ukasema hivi, yaani mimi leo naenda na kikapu changu kikubwa kupokea muujiza wangu kutoka kwa Bwana. Leo siku yangu ya madeni imeisha, leo siku ya matatizo yameisha, leo mimi natoka nikiwa mweupe safi kabisa. Yaani ukija hapa usije umebeba matatizo yako. Wewe njoo umembeba Mungu. Huyu ana Mungu, yule ana Mungu, yule hata jirani yako ana nani? Wote mkiinua sauti zenu na mioyo yenu mkamwelekea Mungu, atawapa kila mtu hitaji lake. Kwa sababu kwenye kusanyiko ndiko Mungu anafanya miujiza, ndiko Mungu anakoleta majibu. Ukiwa peke yako kama peke yako hivi, sio rahisi hilo tatizo ukalimaliza peke yako. Ndio Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Kuchukuliana mizigo ni kuja kuomba wote. Tunakuja kuomba wote. Na tukiomba wote Mungu anatusikia. Kwa sababu wote tulikuwa na Mungu, tumempa nafasi. Nimetangulia kusema kwamba usimwombe Mungu fedha, usimwombe Mungu vitu, na wala usimuonge Mungu sadaka. Sadaka sio hongo. Sadaka sio hongo. Sadaka ni wajibu wako kutoa, ni hiari yako, kwa sababu unamjua Mungu, unampenda. Na unapotoa hutoi kwa sababu mweme siaje ale. Unatoa ili kazi ya Mungu iishe, ikamilike, ijengwe, iimarishwe. Wewe sadaka yako kisha iteketeza, wewe ondoka, usiulize wala usiseme sadaka yangu mimi imeliwa. Iliyoliwa sio sadaka, zimeliwa fedha. Leo nimeulizwa swali na jana nimeulizwa swali na wachungaji, wakasema mbona umetuacha hewani? Sadaka hizo tunazotoa zinateketezwaje? Wangapi walinisikiliza? Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuwapagi watu sadaka hizi. Ukiitamani hii sadaka ukapewa, ikatolewa hapa ukapewa, kila kitu chako kimeharibika. Ukila sadaka uliokusudia wewe kuleta madhabahuni ukaila, vitu vyako vinafanyaje? Hamjaelewa bado? Mmeelewa? Hamjaelewa? Angalia wachungaji wengi wana shida. Wachungaji wengi wana, yani ni njaa, ni kuombaomba, yani kazi yao ni kuombaomba. Yani mchungaji mpaka watu wanamkimbiaga kwa sababu ana shida zisizoisha, kwa sababu wanakulaga nini? Matatizo.
Wao zinapotolewa wameziangalia, wanaona hapa, na ndio maana wanakufa kabla hata umri haujafika. Wana visukari, wana matatizo. Ndio maana kuna kuwepo na utaratibu, pesa hizi ili uziteketeze, ukishazitoa zikapokelewa, zinapelekwaga wapi? Benki. Zikienda benki, maana yake maneno yale yamefutwa. Ile sauti ya maneno mnayoyasemea hapa zinakuwa zime. Kwa hiyo unapoenda benki unaenda kuchukua pesa nyingine kabisa, imetoka Dar es Salaam, imetoka benki kuu. Umeona eh? Umeona? Usile sadaka. Sadaka ndio mwanzo wa kifo cha biashara yako, ndio mwanzo wa kifo cha maisha yako. Kuna mtu anakuja na sadaka kabisa, akifika hapa akili inabadilika na anaenda kuchenji dukani. Akikuta mtu wa dukani hayupo, anakuja kukusumbua. Sadaka basi, saidie. Mimi nimepanga kutoa sadaka yangu, sijapanga kutoa chenji. Niliona Kigoma kitu cha kushangaza, na hapa yalikuwepo zamani. Eti vimama vinatoka, anakuja na 5,000. Siziko hapo sadaka, anatoa 10,000. Ehe, kamaliza hapo. Kafanyaje? Yaani katoa sadaka, amechukua matatizo ya watu kayaweka mfukoni, yeye hajaondoka na chochote, kaondoka na kwa ile pesa aliyoichukua ina manuizo, ina malalamiko, ina machungu, ina machozi, ina ugonjwa ameleta apone hapa mgongo wake. Wewe ukishachukua mgongo, ukichukua tatizo linahama linakuja. Ndio maana niliwaambia msichenji hiyo hela, na ndio maana kule walitengeneza maboksi ili watu wasio wanashikashika zile sadaka. Lakini nikawaambia watu hao watakuja kubadilika tu, watapona, waache tu. Siku nyingine waambie sadaka ukiichukua ukaichanganya na sadaka ya biashara yako inakufa biashara yako. Alikuwepo mtu hapa Isaya. Isaya yupo. Isaya yupo hapa. Hayupo. Isaya alikuwa anakaa Bumbiti. Kila Jumapili lazima aje kuchukua chenji. Atoke Bumbiti aje kuchukua chenji. Sasa ilibidi kule biashara ikatae. Nikamwambia hivi, unafanya makosa kuchukua hizi sadaka. Ah, mimi nipe, kwani kuna shida gani? Nikamwambia haya masiliva hayo unayoyataka yatakuharibia biashara yako, kwa sababu unayaweka kwenye mtaji. Sadaka hazifanyiwi biashara. Kama unavyoona pesa ya mkopo unayoenda kukopa benki ukaenda kuipeleka kwenye harusi. Ukiipeleka kwenye harusi hutairudisha. Ukiipeleka kwenye msiba haitarudi. Ulikopa benki kwa madhumuni ya kufanya biashara na upeleke riba kwa tajiri aliyekukopesha. Ukipeleka kwenye lengo lingine zinakufa, biashara yako inakufa. Kwa hiyo watu wengi biashara zao zimekufa kwa sababu wanatumia fedha zile kwa malengo yasiyokuwa sahihi yaliyokusudiwa. Unanielewa? Haya, pesa za vikundi ambazo mnapata kwenye vikundi, fedha zile unapozichukua zinakuwa na mizigo ya watu. Kila mtu ana mzigo wake na anauweka kwenye kikundi hicho kibebe mzigo wake. Unapozichukua ukazipeleka kwenye shughuli yako ya kipato au ya kuzalisha, lazima vife.
Vyote wanaofanya pesa kwenye vikundi huwa zinakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema mikopo ya kausha damu. Hakuna mkopo wa kausha damu. Ni namna gani unavyoweza kuwa na discipline ya kutunza fedha na kuzilipa. Kile unachopata kwa tarehe ile uliopangiwa unapeleka unalipa. Mbona mimi nimekopa miaka mingi, sijawahi kushindwa. Toka nikiwa bado kijana ninatembea kwenye fedha kutoka kwenye taasisi za fedha. Haleluya. Ili nisije nikaiba, ili nisije nikawa tapeli au muongo nikaanza kuuzauza maji na nini nikawalagai watu, lakini najua mahala pako sahihi naweza kwenda kuchukua fedha ni kwenye taasisi. Nikishazipata naziweka kwenye kusudi lile nililokusudia kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukichukua fedha hizo ukaenda kumpelekea mama yako, ukamnunulia vitenge, pesa za mkopo hazitarudi hata kama atakubariki, kwa sababu lengo uliandika, nataka nianzishe duka au nataka nijenge nyumba au ninunue kiwanja. Nunua kiwanja au jenga nyumba. Kama ni biashara, fanya biashara na uwe mwaminifu katika kurejesha, na usiporejesha itakula kwako. Yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, usiporejesha lazima ushikiliwe. Au unachukua deni unalipa deni. Usichukue deni kwenda kulipa, tafuta mbinu nyingine ya kuzalisha fedha ili urudishe deni. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kanisa limekuwa na watu wadaiwa. Tunadaiwa kwa Mungu. Ni kweli sio kweli? Kuna watu wengi hapa wametoa ahadi, Mungu mimi akinifanyia jambo fulani nitatoa hiki. Tayari imekwisha kuwa deni. Ni mgogoro umetengeneza wewe. Ili usitengeneze mgogoro, ni bora usiweke nadhiri, uiondoe au usiweke kabisa nadhiri. Wanawake wengi wamekuwa na tatizo. Mtoto wangu akipona, mimi nitamtolea Mungu hiki. Mwanae anapona anasahau. Kuna watu hapa walisema nikiolewa nikapata mtoto au nikioa nikapata mtoto nitamtolea Mungu hiki. Tayari anajiweka kwenye deni kubwa, na hakuna kitu kibaya kama deni la Mungu, sababu deni la Mungu linaendelea kukudai. La mtu ukimuona utamkimbia, Mungu utamkimbia. Haya, huyo binti aliyewakimbia watu wa Kigoma, kwanza sasa hivi wanajua alishakufa, kumbe yuko hapa, alishakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Madeni ni mabaya. Kuweka nadhiri usiondoe ni mbaya, tena unaitwa mpumbavu. Kwa nini uitwe mpumbavu? Kwa nini uitwe mpumbavu? Kuna watu hapa wana deni la sukari, amekopa, kaishabadilisha na njia, hapiti kwenye hilo genge wala duka. Wengine vocha tu ya 500 kakopa, njia ile ya kutokea pale alishaacha. Mwenye duka kila mara anaangalia yule binti, mbona asimuoni? Mungu atusaidie. Lazima tuwe na operation ya kufuta madeni kanisani. Tufike mahali tusiwe na madeni. Madeni tutakayokuwa nayo ni yale tunayorejesha kwa ajili ya maendeleo. Umekopa kujenga nyumba, umekopa kufungua duka, umekopa kuongeza mtaji, umekopa pikipiki. Kuna dada mmoja amesema yeye ana deni la mkopo wa pikipiki. Sio deni hilo. Deni ni kile ulichokwisha kula halafu urudishi. Kimekukaba kabisa, yani kila siku unasikia unawiwa, unadaiwa, hujakitimiza. Hilo ni deni na halina maendeleo. Lakini deni la maendeleo sio deni, ni sehemu ya kukutoa kwenye changamoto. Manake kadiri unavyodaiwa ndivyo unavyozidi kutafuta ili uondoke kwenye utumwa wa kudaiwa. Leo tutatoka kwenye utumwa wa kudaiwa na tuzingatie kanuni zinazotawala fedha. Fedha sio ya matumizi tu. Fedha ina mipango yake.
Fedha ina mipango yake. Siku moja nilikuwa ninafundisha nikasema kanisani kulikuwa na watu hapa wanahesabu sadaka, wakawa wanaiba sadaka. Wengine hawamo kabisa kanisani humu, hawamo. Kuna binti mmoja alikuwa nafikiri ni kiongozi wa zoni sijui ya Amani, kitu kama hicho, Nyasubi kule. Akazila sadaka zote. Walipomgusa, wewe sadaka zetu namna gani? Mimi nahama. Siku moja nikutana naye amevaa rozari kubwa. Sasa nikawa najiuliza, sasa kuvaa rozari anamkomoa Yesu au? Leo hata hatujui yuko wapi. Yaani hata kama utawekwa kwenye kikundi chochote kanisani, usije ukala sadaka yoyote. Usikule, usifanyeje? Utakula matatizo, utailetea familia yako mikosi na laana. Toa kile ambacho kinapaswa kutolewa, na usimtolee Mungu sadaka kilema. Sadaka kilema ni ile uliotoa alafu ukaanza kuikumbuka. Mtu mmoja leo katuma message, yaani mimi ninakusudia kutoa sadaka ya shilingi 10,000 nikiwa nyumbani. Nikifika kanisani nasikia dhamiri yangu inaambia toa 20,000. Inalazimika nizitoe. Kumbe Roho wa Mungu anaona anazo, lakini anazibania.